What's good my people? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Karibu sana. Leo niko na number one dancer in Tanzania. Nakosea? Niambie sababu afu nitakwambia sababu hizi na kufanya nikuite wewe ni namba moja, dancer namba moja Tanzania.
Sababu gani?
Ndio dancer pekee mwenye plaque ya YouTube.
Oh, yeah, sure. Sure.
Ndio dancer pekee Tanzania ambaye labda pengine wapo watu wajui. Sawa? Ndio dancer pekee mwenye dance class kubwa Tanzania. Nani mwingine naye?
Sawa, nimekubali.
Ndio dancer pekee ambaye umetoka nje ya Tanzania, sio unatoka na msanii ila unalipwa kwenda kufanya show au kwenda kufundisha.
Yeah, sikatai.
Ulienda Dubai, ukaenda Kenya, kataa.
Sikatai.
Anaitwa Angel Nyigu, of course ni dancer mkubwa sana na ameshiriki katika video nyingi sana za wasanii A-list artist kutoka Tanzania. Ameshiriki katika video zao kuhakikisha kwamba wanaenda sawa, na sasa hivi tunamuona yuko partner sana Zuchu. Mara nyingi sana anacheza sana Zuchu. So kuna mengi tutazungumza, tunapiga story tu bwana za burudani. As you know, Rick Media ni chemba la entertainment, au sio? Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Angel, mambo vipi?
Poa.
Uko good wewe?
Niko poa kabisa.
Umeruka sana bana, umeruka sana interview na wewe.
Nipo.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Harakati za dancing na vitu vingine.
Mungu anasaidia hivyo hivyo, tunaendelea kupambana.
Last time tulipiga story ulikuwa umefikisha followers milioni 1 kupitia akaunti yako ya Instagram, right?
Yeah.
Sasa hivi una 1,100,800, hata mwaka haujaisha. Hii inakupa picha gani wewe kama dancer?
Nipo kwenye njia sahihi and watu wanaelewa na watu wana appreciate na wanazidi kuelewa zaidi. So tunaendelea kupata fan base kubwa.
Okay, nini ambacho kimeongezeka kwa Angel Nyigu kwa hiyo numbers ya 800,000 ambayo imeongezeka?
Hamna kilichokiongezeka kikubwa sana, lakini nimeonyesha tu kwamba ninachokifanya ni sahihi na ninaonyesha njia sahihi. Kwa hiyo watu wanapenda ninachokifanya.
Najua kila mtu anakuwa na target yake ya mafanikio. Ukijiangalia hapo ulipo kwenye percentage za mafanikio yako na muda ambao umeutumia kupata jina la Angel Nyigu, unaweza ukajipa asilimia ngapi umefanikiwa kufika katika ndoto zako?
Naweza kusema sijafika hata nusu ya sehemu ambayo nataka kufika.
Hata nusu bado.
Yeah.
Can you imagine?
Yeah.
Una dance class afu unasema hujafika hata nusu, Angel.
Yeah, sijafika cause dance class, ninavyozifanya dance class kwa hapa Tanzania bado sijafika pale ninapotaka kufika.
Nini ambacho kinakwamisha?
Sana sana naweza kusema space, cause mimi ninavyofanya class sitaki nifanye, okay, ukiachana na kuingiza pesa, nataka nifanye dance class ku support watu wengine pia. That's what, ndio maana nafanya class mpaka leo nimeishia kwenye kiwango cha 5,000. Kwa sababu 5,000 sio kwamba ina cover ama inaletea hela nyingi sana. Ina cover tu zile cost ndogo ndogo za classes, lakini space inanifanya nishindwe kufanya vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimeona sasa hivi kwenye dance class yako umeanza kudeal na watoto. Zamani ulikuwa unachanganya wengi wengi, lakini sasa hivi kuna watoto wadogo unawafundisha.
Yeah.
So far hii idea ya kudeal na watoto ulipataje sasa ukaona kwamba okay, acha ni shift niende kwa watoto? Nini ambacho kilikuja kichwani? Lakini pia nataka nifahamu changamoto kubwa ambayo unakutana nayo kwa train watoto.
Ninapofanya classes nafanya class open level. Nikisema open level kwamba mtu yoyote anaweza akaja. Nimekuwa napata message nyingi kwa wazazi na sana sana mwaka huu tunataka kuleta watoto wetu, tunataka kuleta watoto wetu. Sasa class ambayo naifanya kwa sababu ya space na time ambayo napata ni class moja tu ambayo ni open level. So huwa nachanganya watoto na watu wazima. So kikubwa wazazi ndo wamenifanya nianze kufundisha pia watoto. Changamoto nayoipata kufundisha watoto ni ngumu kidogo kwa sababu, lakini pia ni rahisi kwa sababu mtoto hana mambo mengi. Hafikiri vitu vingi. Sio kama mtu mzima ambaye anajielewa mara awazi atakula nini, awazi atalipia nini, lakini mtoto anakuwa nataka ku have fun. So kwa kingine tu ni kwamba tu anakuwa sometimes wasumbufu. Unaweza ukawa na kitu chako unataka ufundishe, lakini mtoto yeye TikTok, I want something from TikTok. Yani vinakuwa kama hivyo, lakini so far huwa najua how to deal now and that's it.
Na bei za watoto ziko vile vile kama za watu wazima?
Yeah, kwa sasa hivi nafanya vile vile kwa sababu as I said nafanya class moja tu open level kwa sasa hivi. But nikianza kufanya special classes kwa watoto tu nitapandisha kidogo.
Pengine hii imemfanya Angel Nyigu sasa aache kuangalia sana kudili na wasanii, aamue kufocus kwenye dance class yake.
Sio kwamba ni sija focus na wasanii, lakini
Yaani kupunguza kudili nao namaanisha.
no, sio kwa sababu ya class, lakini mi natafuta kitu ambacho kitakuwa independent, sio kubase sana na wasanii, cause ukiangalia dancers wengi hapa Tanzania wanategemea kupata opportunity kwa wasanii. So hii ni moja ya mimi kutafuta opportunities sehemu nyingine ukiacha kufanya kazi na msanii. Let's say how, you never know, maana maisha, msanii unayemtegemea leo mara hayupo au labda ameshuka kimziki, mi nitafanya nini? So ni njia mojawapo ya kutafuta opportunity tofauti tofauti.
Pengine ulijifunza pale ambapo Queen Darleen ambaye alikutambulisha Wasafi alipokaa kimya kukuza familia yake, ikakufundisha kitu kwamba kuna muda itafika mimi sitokuwa karibu tena na msanii ambaye pengine nitamtegemea katika kupush career yangu.
Haikuwa kwa yeye kukaa kuendeleza familia yake haikuwa sababu. Mimi tu nilikuwa nishaanza kufanya hizi classes, lakini nikaona nahitaji kutia nguvu nyingi sana kwangu mimi. Unajua kitu ukiona unakifanya wewe utafanya tu, yani hamna mtu atakaye kuzonga zonga hapo katika. Lakini kama mtu unafanya kitu cha mtu, kuna vitu vingi yeye naye atakuwa anajifikiria yeye sana, na mimi na I want to do something for myself na kwa industry yetu sisi kwenye dancing, because ninaona ni kitu ambacho tuna miss hapa sana Tanzania.
Wewe ni official dancer wa Zuchu?
Yeah.
Okay. Ulipofika umeona kwamba hakuna ulazima sana kuandika official dancer wa Zuchu kupitia kwenye platform zako.
I think inajieleza cause watu wananiona nikifanya kazi.
Kuna mwingine Angel hakujui. Kuna mtu yuko nje tu, ndio maana kila siku numbers ya followers wako wanaongezeka.
Yeah.
Sawa. Kuna mtu hakujui wewe, umeelewa? Anakuona kwenye video kwa mara ya kwanza, anakutafuta labda Insta, Angel Nyigu anakutafuta, anakuta pale kwa kile ulichokiandika kupitia naniliu Insta biography yako. Sawa, ulichokiandika wewe ni brand influencer, umeelewa? Umeandika hivi, choreographer, founder wa Tanzania Dance, brand influencer, na umetokea Tanzania. Sasa nataka kujua Zuchu ni msanii mkubwa na umesema ni official dancer wa Zuchu.
Yeah.
Nataka nifahamu, unadhani kwamba ulipofikia sasa hivi hauwezi ukatumia tena kitambulisho cha Zuchu wewe kufika sehemu ambazo pengine ingekuwa changamoto kufika? Yaani ushakuwa mkubwa kiasi cha kwamba Angel anafahamika sasa mimi ni dancer wa Zuchu.
Hapana, hapana. Okay, ukiacha biography ya Instagram, I have biography nyingine ambazo nazitumia kwenye kazi zangu. So hiyo nimeandika kwamba mimi ni official dancer Zuchu. So sio kwamba mimi ni mkubwa sana kusema, "Oh, now I can go on my own." No. Bado naendelea kwa hiyo ni credit ambayo niko nayo na nitaitumia siku zote no matter what happened.
Okay.
So yeah.
Kulikuwa ugumu sana kuwa official dancer wa Diamond, eh?
Hakukuwa ugumu.
Maana umefanya kazi kwenye video nyingi za Diamond, umeonekana sana kwenye video zake. Katika watu ambao mimi nitegemea kuona kwamba atakuwa ni official dancer wa Diamond Platnumz ni wewe.
Sasa hiyo it's up to him cause yeye ndo ana mamlaka yote ya kusema sasa mi nataka sasa niongeze, labda nimuongeze Angel kwenye timu yangu, lakini mi all the time nilikuwepo pale.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa hivi umesema ni official dancer wa Zuchu.
Yeah.
Last time nimezungumza nawe ukasema una dance kwenye video ya msanii yoyote.
Yeah.
Vipi kwa sasa hivi?
Still mi nafanya kazi na msanii yoyote cause kiacha hapo mimi ni choreographer. As I said, natamani kukuza kitu changu, sitaki kuwa in a box. Sitaki kukaa kwenye box.
Okay.
So nafanya vitu tofauti tofauti, sio tu kuperform, naweza kutrain msanii yoyote kuwa kwenye music video.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba pamoja na kuwepo kwa Zuchu, leo hii mtu kama Nandy anaweza kuchukua ukatokea kwenye video yake.
Sasa hapo ni yeye Nandy, cause unajua kuna wengine.
Yeye yani akaamua kwa sababu umesema wewe ni official dancer wa Zuchu, nimekuuliza ukasema ndio, lakini last time nimefanya interview na wewe ulisema kwamba wewe unafanya kazi na msanii yeyote na ulisema kwamba hauko chini ya WCB, yani kwamba ni official mfanyakazi wa WCB, na unafanya kazi WCB na wasanii wa WCB unafanya nao kazi, na ndio maana unapata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wengine pia nje ya WCB. Sasa hivi nimekuuliza hapa, wewe ni official dancer wa Zuchu, umesema ndio official dancer wa Zuchu.
Yeah.
Zuchu kiushindani kuna watu hayuko nao sawa. Je, leo hii washindani wa Zuchu wakakuhitaji wewe kama dancer sawa kwenye video zao, unaweza ukatokea?
Yeah. Okay, let's be real kwanza. Zuchu mi nafanya naye kazi muda mrefu sasa hivi.
Ndio.
So nikisema direct naenda labda kwa mtu ambaye yeye ni anashindana naye, Haijalishi kwamba wao wana mahusiano mazuri ama mabaya. Kuna hizi dramas ambazo zinakuaga sometimes zinatengenezwa sana na fans. So for me nitaangalia mtu gani ananipatia kazi, hatoniletea drama, hatoniharibia kazi yangu. Kikubwa kazi yangu itabakia pale pale, sitohari, opportunities zitaendelea kuja. That's what I look.
Ila mtu akipandisha kibunda kwako akiamua kuchukua kama official dancer inawezekana.
Nitaangalia, unajua sio kila kitu ambacho, sio kila kazi ambayo inakuja na pesa nyingi leo inabidi uikubali. Cause unaweza kuwa umepokea hela nyingi leo and then ndo umepokea, let's say umepokea milioni 10 leo. Lakini hiyo milioni 10 itaisha. Vipi mbele?
Okay.
Yeah, ni hivyo tu. So mi nitaangalia kazi yangu nitaendelea kufanya kazi yangu, haitaniharibia ya muonekano wangu ambao nilikuwa nao kwa watu. So that's it.
Okay. Vizuri. Hivi dancer gani ambaye anakusumbua sana East Africa?
East Africa.
Unaona kabisa kwamba ni competitor wangu, yani huyu kibiashara. Acha tu kudance kwa wasanii, inamaanisha kwenye masuala ya dance class na nini na nini, kwenye public nini, vitu kama hivyo.
Sidhani kama kuna mtu ananisumbua, but si kwamba hamna watu ambao wanafanya vizuri. Wapo wanaofanya vizuri.
Mbona Bongo mnapenda kulegeza legeza maneno? Sema tu kwamba hakuna mtu anayenisumbua. Kwani shida nini?
No, sitaki nitume message mbaya, ni kwamba okay najikubali.
Jikubali.
Unajua dunia haitaki mtu anajikubali sana, ukishajionyesha unajikubali sana. And for real, mimi najifunza kupitia watu na naangalia watu wengi. Kuna mtu sometimes naangalia mtu hata hapa hapa Tanzania, unaangalia kitu cha mtu na wow, hichi kitu anafanya kitu kizuri. Maybe nitajifunza alichokuwa nacho au labda atanichallenge. Lakini kusema eti bwana mimi ni the best, hakuna mwingine, hamna anayenisumbua East Africa. No, wapo wanaofanya vizuri wengi sana.
Okay. Hivyo unalipwa kucheza nyimbo za wasanii wa nje?
Yeah.
Wow, hongera sana.
Asante.
Rate ya chini kumpata Angel Nyigu ni kiasi gani?
Hiyo ni confidence.
Una manager?
Eh?
Una manager?
Ah, siwezi kusema na manager direct, lakini my sister ananisaidia kwenye vitu vingi sana.
Ila sio official manager.
Yeah.
Unaweza vipi kuarrange mambo ya, umeona pale ni influencer na makampuni mbalimbali unafanya nao kazi. Unaweza vipi kumanage sasa hii, kujimanage wewe na nini?
Naweza, inakuwa challenging sometimes. Unajua, it's challenging because kuna muda mtu anakuapproach akiassume wewe ni manager. So ni ngumu sana. I'm telling, ni ngumu, lakini bado sijampata mtu ambaye nitasema huyu anaweza akawa manager wangu.
Ilishafika muda ulikuwa na majukumu ya kiofisi, namaanisha kama dancer ukaenda kudance, lakini brands zinakuhitaji kwenye kazi yako. Wewe una balance vipi hizi mambo? Kwa sababu unasema kama una manager na nini, kwa sometimes unaweza kuziaddress kwenye makampuni husika ambao unafanya nao kazi, kuna changamoto.
Yeah. No, so far makampuni ambayo nilofanya nao kazi sijapata challenge yoyote kwenye kuongea nao na nini na nini. Cause chochote kile ninachoenda lazima nitamshirikisha my sister. So mpaka sasa sijakutana na changamoto yoyote. Lakini at some point ni ngumu pia kuwa manager, cause nakumbuka nilivyoenda Dubai, rafiki yangu kule akaniambia hauna manager. Akasema you have to be, cause inabidi utafute manager, cause sometimes inaweza ikawa kidogo unakuwa stressed out. Akanitolea mfano, akasema kwa mfano kama mimi na email yangu ambao na pretend kuwa manager wangu. So mtu anaweza akanifuata direct akaniambia kwamba tufanye kazi, namwambia mcheck manager wangu nitampatia contact, lakini mimi ndo nita reply everything, cause mtu anavyo kuongea na wewe ni different na atakavyoongea na manager. So ni ngumu.
Dubai tulienda kufanya nini vile? Ni kudance peke yake, hakuna mengine?
Yeah, ilikuwa ni kudance peke yake na kufundisha workshop.
Wow.
Ilikuwa ni workshop ambayo ilitukutanisha choreographers mbalimbali kutoka Afrika na Europe nadhani.
Okay. Okay. Sawa, umekuwa ukicheza nyimbo za wasanii ukiziweka YouTube na nini, tunajua kuna mambo ya copyright, mambo ya nini. Wewe hizi ziko vipi?
Yeah.
Wewe una makubaliano na wasanii husika ambao wanacheza nyimbo zao, inakuwa?
No, hamna makubali. Yaani huwezi ukakimbia copyrights. Yeah. So huwa nafanya tu out of love.
So you don't need anything.
Lakini huwa naweka tutorials. Tutorials kidogo ndo naweza nikapata something from tutorials.
Wow. Ah, ndio maana tetesi kwamba Angel ametoka Wasafi, kumbe.
Eh?
Watu wabaya.
Tetesi gani?
Watu wabaya.
Nani alikufikishia hiyo ujumbe?
Dunia hii, dunia haina mlango najua. Tunashuka tu, vup, tumetokea hapa. Dunia ina mlango.
Hamna.
Waongo eh?
Sasa sisi nimetoka kuambia mimi ni choreographer wa Zuchu. I mean ni dancer wa Zuchu official.
Watu wakasema bwana,
And soon by the way tunaenda UK next month.
by the way, wanasema kwamba sasa hivi Angel bwana ni kama vile Yaani kwa sababu imefika stage kwamba hakuna replacement yake. Kwa hiyo Angel akihitajika anatokea kwenye video, anatokea kwenye show, lakini na ndio maana hata akafuta ule utambulisho wa WCB pale juu, kaamua tu kuishi maisha yake yeye, yani hataki utambulisho wote. Yaani kwamba kwa sababu imefika stage ukubwa wako ni kwamba hakuna namna mtu anaweza akakukimbia.
No, hapana.
Kwa sababu wewe mwenyewe tutoshe, yani kuna mashabiki zako. Kwa hiyo wakikuhitaji inabidi utokee.
Hapana, hapana. Unauhitaji bado uwepo wa WCB, nauhitaji sana. Na bado nipo.
Bado tupo tupo sana.
Tupo.
Hatutoki.
Yeah.
Tupo tupo sana.
Tupo, tupo.
Angela. Sawa basi. Kuna dancer nimeona anapata pata shavu nyingi sana Kenya. Atuna yule anacheza na Zawadi Zawadi, anacheza 100, anacheza sana 100, anacheza wimbo mmoja.
Ah, yeah.
Mwanao yule?
Tushaongea nakumbuka. Kidogo sana. Lakini ilikuwa kabla hajaenda viral.
Okay.
Yeah, last time nilienda Kenya ilikuwa tufanye I'm not so sure. Ilikuwa wenyewe walikuwa wamejoin challenge ambayo mimi nilikuwa nimeianzisha TikTok. So ndo nilipowajua tumefollowiana kwenye social media, so that's it.
Ah, okay. Sawa. Na umekuwa ukipitia maneno mengi sana kwenye Instagram, mitandao ya kijamii huko. Angel anaonekana anasema, huyu manzi naye kutwa anavaa nguo fupi. Walimwengu sio mimi. Mmekutana nao lakini?
Yeah, sana.
Hivi inakuwaje?
I think watu inabidi tu wajifunze ku respect.
Family iko vipi?
Kwenye familia yangu mimi hata hamna shida hata kidogo.
Mahusiano yako iko vipi? Maana kuna baadhi ya sehemu zinaonekana hivyo.
Hamna shida kabisa because sijaji expose too much.
Yuko good yani.
Yeah.
Yuko good shemeji.
Yeah.
Jamani, mara mwisho nimefanya interview na Angel kasema hana mtu. Ila sasa nasema shemeji yuko good, it means kwamba yuko na furaha. Wacha we.
Eti niko na
Uko na happy.
Hamna shida, yani kwa upande wangu mimi hamna shida yoyote.
Anapambana na zile shiniliu location za usiku za wasanii. Tour
Hamna shida kabisa.
mtu fulani hivi. Densa mwenzako alafu. Au kwa densa tumeshahama.
No. Hapana.
Au kwa densa tumehama.
Kwa densa?
Usikatae.
Muda sana.
Tumeshahama kule. Nikajua unanipinga kwamba densa.
Muda sana. Nishai date dancer. Ndo alikuwa boyfriend wangu wa kwanza. Siwezi kataa. Mimi wakati nakuwa nilikuwa nasema hivi, okay, nataka kuwa na dancer tukiwa tunacheza tuwe couple everywhere.
Ila sasa hivi kapigwa na vitu vizito.
No. Afu sio kupigwa na vitu vizito. Mahusiano yangu mimi ya kwanza kabisa na huyo dancer mwenzangu haikuwa kwa sababu ya sijui mambo vitu vizito, no. Nadhani tu ilifikia
Yaani ifikie tu from watu ambao mnapendana tena mahusiano ya kwanza.
no, ilikuwa tu ni kwa
Angel, hebu tuongee ukweli bwana. Tunafahamu jinsi ambavyo wanawake huwa mnapambania penzi lenu la kwanza.
Kwa kweli nilipambania, nilipigwa.
Sasa kwa nini useme kwamba eti kwamba ilikuwa uko unapigwa?
Yeah. Ni kupigana. Tuna sometimes mimi mwenyewe mbishi mbishi.
Uko unapigana na wanawake wenzako au na yeye shemeji?
Hivyo inatokea.
Yeye.
Sometimes inatokea hasira.
Uko unapambania kombe.
Sana sana huwezi amini ugomvi uliokuwa mkubwa na nadhani uliofanya tukazinguana ni kuhusiana na hizi mambo za dancing. Cause mimi wakati nakuwa tulikuwa tunajifunza vitu pamoja. Tunaangalia kwenye mitandao tunajifunza. So ikafika point mimi nataka kuanza kufanya vitu vyangu na yeye alikuwa ha-approve mimi kufanya. Anachotaka yeye afanye, no.
Sijui nimtaje.
Hata usimtaje. Hata kama unamjua usimtaje. So alifika stage akawa ha-approve, anaona kama mimi sifanyi kitu ambacho kiko right. So nikaona okay, isiwe shida, nitafanya mimi na wewe fanya. Kama tutatokea tutafanya pamoja tutafanya. So sometimes hivyo on and off, lakini nikaona hakuna future hapa, I have to do myself.
Kwa hiyo mkiondoka kwenye zile tour inakuwaje? Anaga kukumbushia kidogo.
No, hatujawahi kukutana kwenye tour. Nakwambia hata hayupo WCB huyo mtu.
Mbona unajishuku? Mimi nimesema WCB lakini
Obvious kwenye tour mimi naendaga sana sana na hizo tour za Wasafi nikiwa na WCB crew, so ni mtu ambaye hayupo around.
sio kwamba zile tetesi kwamba Angel akawa mkubwa bwana. Akaona ya nini mdensa mwenyewe bado mdogo, bado mdogo, mtu mwenyewe naona kama nimemziko.
Hizo zilikuwepo. Zilikuwepo.
Uliona kwamba alikuwa mtoto kwako, yani kuna vitu vingi, aspect nyingi ulikuwa unamzidi.
No. Maneno ya watu walikuwa wanasema hivyo ya.
Ndio anasema hivyo kwamba wewe kukua kwako kamwacha mchizi.
Afu ilikuwa ni kwamba mimi tulivyoachana, mimi nikaenda ndo nikaanza kufanya kazi na Kwendalini. So akasema, amemwacha mshikaji ameenda WCB kule amepata wachumba wapya, kitu kama hicho. Lakini haikuwa hivyo.
Au mkumbuki? Hivi unakumbuka nini kwa ex wako?
No. Nakumbuka nini? Nakumbuka. Basi nakumbuka tu kwamba nilikuwa faithful. Yaani mimi nilikuwa nataka this to work, lakini haikuwork.
Sasa hivi vipi mapenzi unapa asilimia ngapi kwenye maisha? Maana kuna kipindi mpaka nawazaga hivi Angel. Waweza kuta leo hata yupo amepumzika kwenye bedroom akawa anataka kucheza usingizini.
Napumzika sana vizuri tu. I believe in love.
You believe in love.
Yeah.
Mapenzi yana asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu. Unaweza ukayapa mapenzi asilimia?
Kuna mtu nafika bwana.
Because kila mtu I'm sure anahitaji awe na mapenzi. So sidhani kama unaweza ukayapa asilimia. Mimi nayahitaji sana.
Kwa shemeji sasa hivi sio dance.
Yeah.
Ila yupo kwenye entertainment.
No.
Hayupo kabisa.
Hayupo.
Okay. So ukianza kusema hivyo hayupo, sio dancer, anatufikirisha, anasema hata yale magari ya Angel yale yaone vile vile yale. Mkono wa shemeji yule.
Amna, gari langu nimenunua mwenyewe 100%.
Dunia hii.
Ni jamaa fulani tu.
Mwamba tu mmoja kawini. By the way, hongera bana. Kumiliki gari kwa msichana kama wewe kupitia dancing sio kitu rahisi, unajua. Haijalishi umepata nini, hata kama umepata kupitia shemeji, ila shemeji kakujua kupitia dancing. Kwa hiyo dancing yaani juhudi zako wewe kwenye kudance ndio zimekufanya umekutana naye. Kwa hiyo bado dancing na mchango katika hicho ulichokipata. Lakini mimi naamini dancing 100% imekupa hicho kitu.
Yeah, dancing 100%.
Excitement kwa wenzako ilikuwaje? Wenzako na mimi madensa wenzako.
Excitement.
Uliponunua gari yani.
Nilipokea hongera.
Watu hawana, unajua. Gari sio mchezo.
Hongera nilizipokea hongera.
Jua baya Dar es Salaam hii.
Haswa baya. Mie nadhani tu mi nilikuwa lucky. Yeah.
Okay. Kuna kipindi bana wakataka kushindanisha. Ulionaga hiyo? Na densa mwenzako wa pale pale ukaumia mwenyewe.
Niliona. Yeah. No.
Haikupoteza mahusiano yenu kweli?
No, hayakupoteza.
Hata kidogo ile
Densa gani kwanza?
densa mwenzako
Densa gani?
wa kike. Watu wakasema haiwezekani Angel Nyigu asitajwe hata kwenye tuzo wakati yeye ana vitu vingi.
Unajua it's funny cause sijui kama nilisemaga hii, nadhani nilisema. Kwenye mambo ya tuzo, mi nadhani wao BASATA walikuwa wanajua.
Wewe uli submit na.
Sikusubmit, na kilichonifanya nisisubmit kwa sababu mi nimeshakuwa nominated kwenye Afrima na African Entertainment Award.
Sasa inahusiana nini na?
Sikuwahi kusubmit kazi zangu hata siku moja. Nilicho submit ni picha tu. Ndio niambia tutumie picha yako basi. Nilipokea simu ya mtu wa BASATA kabla hata hawajatoa nomination. Wakaniambia tunakuhitaji kwenye kazi, hii ni simu ya siri. Usiseme, yani simu ya siri tutakuita. And then kama one week later mbele wakasema tutakutumia email, tutumie email yako. Nikatuma, tutakutumia email. Hiyo email ilikuja wakati mbaya sana. I was so stressed out. Yani nilikuwa nashindwa kufanya kitu chochote. Nilikuwa stressed sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Niliibiwa laptop. Na vitu vingine, ukiacha vitu vingine, lakini
Ilikuwa ni laptop peke yake, kuna laptop na mambo mengine. Sio tukakukuta kwa dada ya Marekani, shauri yako.
niliibiwa laptop. Niliibiwa laptop alafu nilikuwa na mambo mengine mengi, alafu ilikuwa ni kipindi cha kumbukumbu ya my mom. So yani ilikuwa ni kama worst time, yani ilikuwa ni kipindi fulani hivi kibaya.
Oh.
So email nilisoma saa 5 usiku inasema tunakuhitaji Bunju, sijui saa 2 asubuhi siku fulani. Nikatuma email nikashindwa kufika because nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote. Hata classes zenyewe niliachaga kufanya kwa muda fulani. So sikufanikiwa kufika, lakini nilijibu email nitashindwa kufika. And then tu nikaona hiyo nini nominations zimetoka.
Jina lako alipo.
Lakini niliona wasichana watatu. I'm telling you, kuna madensa wazuri hapa Tanzania wengi ambao ilifaa wawe kwenye kile kipengele. Lakini walikuwa watatu tu. Sasa sijui ndio hao walio submit. So nikasema kwa
Lakini si rafiki yako hukumuuliza?
no, mimi na yeye, unajua watu wameweka hizi confusion kwa sababu walikuwa wanatuona sisi tunafanya kazi pamoja. And then all of a sudden yeye kashinda, alafu labda eti mimi nafanya vitu vingi zaidi yake.
Ndo iwe kama competition. Yeye alikuwa tayari ashakuwa nominated. Kwa pale alikuwa anastahili kushinda.
Ila angeweka na wewe asingestahili kushinda.
No, sijasema hayo maneno.
Umesema kwa pale
Kwa mimi ninavyoona yeye kushinda alikuwa anastahili.
ile list ile.
Hata mimi nisingekuwepo, angekuwepo kuna no, hata mimi nisingekuwepo, kuna watu wengine wangekuwepo, pengine ningeweza kutoa jibu jingine tofauti.
Ai, wewe ungekuwepo pale. Okay, wewe una rate vipi uwezo wake?
Ni dancer poa mpaka unaona anafanya opportunity, na yeye ni mdancer ambao anapata opportunities kwa wasanii wakubwa, anafanya vizuri. And watu wameweka hizo competition, mimi na yeye hatujawahi kuwa marafiki.
Niambie kuwa marafiki kweli, yani mna dance sehemu moja kweli.
No, sisi tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Yaani kweli mna dance sehemu moja.
Unajua it's different, mnaweza mkawa unafanya, sio kila unayefanya naye kazi ni rafiki yako.
Kweli.
Tulikuwa tunaongea, tunapiga story, lakini sio wale kwamba tuta hang out, yani watu watatuona tuna kawaida tutapostiana, tutafanya nini?
Kwa hiyo baada ya tuzo ndo mkazidi sasa distance ikawepo.
No. Sio baada ya tuzo, distance ilipotea, yeye aliacha kufanya kazi na Zuchu. Tulikuwa tunafanya wote pamoja kwa Zuchu.
Okay.
Akaenda kufanya kwa Mbosso, mimi nikabaki kwa Zuchu. So obvious tulikuwa hatuonani tena. Kwenye ikitokea tumekutanishwa kwenye kazi labda zile za pamoja, ndo kama vile Mahaba Ndindindi tulikuwa pamoja tunafanya kazi. Lakini yeye yuko kwa Mbosso, mimi nipo kwa Zuchu. Ni hiyo distance ndio ilitengenezwa hivyo. Sio kwa sababu ya tuzo eti kwa sababu ya nini, no. Wala sijai kuonea wivu hiyo tuzo. Aya guy, no.
Ndogo sana eh.
I know sio ndogo sana. I know sio ndogo sana. Sijasema hivyo. Ni kitu kikubwa. Obvious hata mimi nilikuwa natamani ningepata tuzo. Ningepata tuzo ningetamani, lakini sikuona, sikupata basi. Mbona hawakupata wengi? Kina Zuchu hawakupata, kina nani? Wengi tu. So
Unapendelea nini kwenye mahusiano, Angel?
mimi napendelea mtu wangu awepo around. Hicho ndio kitu kikubwa nakipenda kwenye mahusiano. Usipokuwepo around,
Wewe ni kugandaganda sana, huiwezi long distance relationship hauiwezi.
No, sio. Kwa kweli kwa stage sio kwamba siwezi. Unajua kuna kipindi nilikuwa siwezi long distance kwa kweli. Lakini kwa stage nilofikia, kama tumebond vizuri, kwa nini siwezi long distance? So lakini mtu awepo around, respect. So hicho ndio muhimu.
Ushawahi kupigana na mwanamke mwenzako kisa mwanaume?
No. No. Sijawahi.
Tukio gani ambalo huwezi kulisahau kwenye historia yako ya mahusiano?
Tukio gani? Oh. Na mimi nishai mess, yeah, I mean nishai kufanya vitu ambavyo I don't know, sijui niliekaje hili, lakini nishaipita kwa watu ambao wameni heartbreak, alafu nimejifunza vingi kwenye mahusiano. So
Matukio gani sasa? Nataka matukio.
si unajua tu men can lie, eh? Unakuta ume fall in love.
Kwa nini sisi sio waongo?
No, men can lie. So
Kwa nini sio wote tunaweza tukaongopa? Kwa nini useme eti men can lie? Why usiseme wote?
Okay, lakini wanaume wanajua how to seduce. So nilishawahi fall in love na mtu ambaye
Nyinyi? Have you ever cheat?
eh?
Have you ever cheat?
No.
Sure.
Yeah.
Ushawahi kutamani kucheat? Ukashinda kishawishi?
No, kwanza sipendi.
Inatokea tu labda kuvuruga yule jamaa alikuwa anapigana yule.
Sipendi tu.
Afu kuna mtu mwingine anakubembeleza.
Unajua kuna sijui nisemaje. Mi hapana. Nikiwa na mtu wangu ambaye najua ninampata muda wote nitakao muhitaji na yupo around, tuna bond kubwa, tunaelewana. Kucheat hapana.
Okay. Are you expecting marriage?
Not so soon.
Why? Kama shemeji akiwa tayari kwa sasa?
Atafuta tu pengine.
Hauko tayari kuolewa kwa sasa?
No, no, no.
Unahisi ndoa itakuzuia kitu gani?
No, sio ndoa. Unajua naona kama ni commitment fulani hivi kubwa hapo ndo ukiwa kwenye ndoa unahitaji kubeba watoto and I'm not ready for that. Siko tayari kwa sasa.
Hautaki kuwa na mtoto kwa sasa?
I need to focus kwanza.
Baada ya miaka mingapi unaweza ukawaza hiyo?
Sijui. Sijui kwa sasa sijioni kutamani mtoto hivi karibuni.
Ulishajiona utafeli ukiwa na mtoto?
Yeah. Kuna mifano nayo. Kuna okay, I have my friend ambaye tayari alipata mtoto yani alipata mtoto kipindi hichi cha karibuni na nimeona the struggle ilikuwa ni shida.
Kama hivi.
Sometimes anashindwa kuja kwenye kazi sababu hana mtu wa kumwangalia mtoto. So sitaki hiyo.
Okay. Ukapewa neno moja uweze kuwa describe wanaume, utawa describe vipi?
Sasa
In general.
siwezi kuwa describe wote like in general.
In general tu kwamba kwa experience yako ya maisha yako chini ya jua mpaka sasa, unaweza kawaelezea vipi wanaume?
Sijui kwa kweli.
Viumbe fulani hivi amazing, wazuri, wana upendo.
Sijui. Sijui niwazungumziaje, but sijui kwa kweli. Sijui.
Hivi katokea siku uko somewhere hivi, alafu mpenzi wako ataka kukisi hadharani, utakubali?
It depends tumefikia wapi kwenye relationship.
Mahusiano yako ya sasa hajafika hiyo stage?
No.
Hajafika. Au muamini uliokuwa naye?
Hayajafika. No, sitaki hiyo publicity kwa sasa.
Hauna commitment naye?
No. Mahusiano yangu ya sasa. Niko na commitment lakini sitaki hiyo publicity kwa sasa.
Okay. Unadhani kuna sehemu unaweza ukateleza, uka move on?
No, bado tupo kwenye kuendelea kutengeneza bond yetu tuone kama
Nini kinaweza kukuachanisha kwa mwanaume wako?
nini? Kama violence ikizidi, yani kama hatuelewani ugomvi ugomvi, mimi sipendi.
Pesa ina asilimia ngapi kwenye mahusiano?
Usiwe empty kabisa. No. Usiwe empty kabisa. I mean, okay, unaweza ukawa labda sasa hivi hauna, I understand, lakini uko na mpango. So, lakini mtu eti bwana huna mpango unategemea mimi nikulee? Hapana. Sitaki.
Je, ikitokea ana mpango alafu baadaye akafeli, unaweza kumlea? Unaweza kulea mwanaume?
But still inabidi aonyeshe anataka kuchange.
Ndio hivyo sasa, ashafeli sasa hapo muda gani kuna mambo amekwama.
Yaani amefeli tu afu nimlee.
Kuna mambo amekwama.
Ah, no.
Hawezi kumlea mwanaume.
Yaani sijui labda tutakuwa tumefikia wapi. Labda kama ni mtu ambaye labda ndio hiyo soulmate, tushakuwa sasa kwenye familia, sasa yani ni unaona kabisa hapa there's no way out, sawa. Lakini hivi hivi bado tuna miguu, tunatembea, tunaweza kufanya kazi? Hapana.
Short hair or long hair?
Mimi kwamba napenda short hair or long hair, I don't know, mimi kwenye nywele zangu sijui. Hata hizi nywele niko nazo sijui hata zimekuwaje. It just happened.
Unaweza kunyoa kipara lakini.
Kuna time nilishaifikiria hiyo, lakini not now.
Kipi kilipelekea ukawaza hivyo?
Ni kuwa tu depressed, unajua.
Oh.
Yeah, sometimes unaona kama okay, maybe nikiwa na new look ama nikianza ukikata nywele, sometimes mtu watu sisi tuna believe kwamba ukikata nywele you're having a nini hizi unakuwa na hii nini fresh start.
Wewe si ni rasta. Okay. Wewe si ni rasta.
So ili yeah, mi rasta.
Okay. Ukiwa na stress sana wewe unafanya nini?
Sometimes nacheza sana.
Unakunywa pombe?
Siwezi kusema sinywi, lakini mi sio mlevi.
Unavuta sigara?
No.
Bwana, mimi nimepiga story na Angel, kuna vingi tumezungumza of course kwa conversation fulani hivi ya kishikaji zaidi. Mimi nashukuru sana kwa time yako Angel, official dancer wa Zuchu.
Asante sana. Yes.
Ila tuwekee bwana kwenye bio pale bwana. Acha hayo mambo. Usifanyie hivyo.
Ah, nitaweka.
Tunakulipa mshahara, tunakulipa mshahara afu hutaki kuwa proud na kampuni unayofanya nayo kazi.
Mi niko so proud, like mi nitaambia tu watu every day.
Tuoneshe sasa, tuone sasa.
Sasa si niko proud every day, tunaendelea kufanya kazi pamoja.
Sijasema mimi au maneno jamani, ni watu, watu, watu.
Amesema nani? Watu wapi?
Watu kwenye mitandao, watu, sio mimi.
Mimi sijaiona hiyo comment. Mbona sikuona? Unajua, but watu wanaweza kaongea maneno mengi sana. Sana sana sana. Kuna kipindi nakumbuka wakati nimeandika, ilikuwa inaleta tena dramas nyingi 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 sana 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 kwenye watu wa entertainment. Sitaki kuziongelea sana.
Sema Angel, usitake nizungumze.
Uzungumze nini?
Usitake nizungumze scenario zako. Usitake nizungumze.
Sina.
Mimi kifua hicho sina.
Scenario zangu za
Yaani ushaanza watu wa entertainment, yaani umeanza kutufanya sisi wanahabari tuonekane wabaya kwako, tunakutungia vitu. Tuanze kutoa na ushahidi?
Ushahidi gani?
Tuanze kutoa na ushahidi. Kuna muda tunakuwekea tu kama fumbo, unatuona sisi tunakutungia.
I mean,
Hakuna muda ambao Angel ulisimama kufanya kazi WCB.
no. Hamna.
Hakuna muda ambao ulisimamishwa kufanya kazi.
Kusimamia.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Angel Nyigu behind the camera, yuko Mansur pamoja na Director Benny.
No, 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 no.
Bye bye.
We unaongelea stories za mwaka gani?